Inayoendelea katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi iwapo suala la uvamizi na udhalilishaji wa vyama vya kisiasa na serikali ya Kenya Kwanza halitojadiliwa hapo kesho. Katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni alisema chama hicho kimeghadhabishwa pakubwa na uamuzi wa spika wiki jana ambao ulimtawaza mbunge maalum Sabina Chege kama kiranja wa chama bungeni, hatua ambayo iliungwa mkono na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah. Haijabainika bado kama muungano wa Azimio umeidhinisha hatua hiyo.
The issue of continued interference within Jubilee and other coalition parties of Azimio is an issue that must be handled with urgency. They have been deliberating on it, and it is ironical, and I've said before that we should not be available to con Kenyans, because you cannot say on the floor of the House that Jubilee XYZ and you are the co-chair, and then come and pretend that you are helping Kenyans here. It's that level of conmanship that must also be dealt with. If we had sensible members of parliament within the opposition and especially within Jubilee, we would have said no to those things. And it's for that reason that I, as the Secretary General of Jubilee, am saying to NADCO now, if we do not address the issue of multi-party democracy and the non-interference with parties within Azimio coalition, this is a waste of time. If we cannot be able to address this issue tomorrow, I have no business coming here.
Kwingineko ni kuwa kwa muda wa miezi mitatu.